Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tanzania wanaojifungulia kwenye vituo vya afya. Ndugu wananchi, kupitia ripoti hii tumebaini kwamba kitaifa kiwango cha udumavu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 15-16 hadi asilimia 30. Kwa hiyo tumepunguza asilimia hiyo ndogo, lakini tumepunguza. Aidha, udumavu mkali umepungua katika mikoa ya Tanga na Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Tanga, udumavu umepungua kutoka asilimia 14.8 hadi 5.5. Hongereni sana Tanga. Sijui waziri una miujiza gani huko. Wakati mkoa wa Dar es Salaam umepungua kutoka asilimia 3.8, sasa wako 0.9, karibu asilimia 1. Chalamila, ukijitahidi kidogo huna wadumavu Dar es Salaam. Dar es Salaam inakuwa bongo kweli kweli. Sasa nitumie fursa hii kuipongeza mikoa hiyo kwa hatua mliofikia. Msibweteke, mhakikishe mnaondosha kabisa kiwango cha udumavu. Ndugu wa viongozi na wananchi, ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa zaidi. Hivyo nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ripoti hii inatueleza kwamba watoto 300 kati ya watoto 1000 kwenye jamii yetu wana udumavu. Hii ni kiwango kikubwa. Hii ni 1/3, si ndio? 1/3, robo nani wanasema nini? Robo moja. 1/3, theluthi moja ya watoto wetu bado wako kwenye hali ya udumavu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mikoa yenye viwango vya juu vya udumavu ni wataji Halima Dendego kwako, Njombe, Mtaka yuko wapi? Njombe. Kwa Dendego ni asilimia 57, Njombe asilimia 50, Rukwa asilimia 50 na Geita asilimia 39. Sasa hii hairidhishi hata kidogo, hata kidogo. Mwende mkarekebishe. Na ukiangalia mikoa hii ni mikoa ambayo vyakula vya aina vyote vinapatikana. Vyote vinapatikana. Ni kujipanga, elimu na kina mama kuwa na muda wa kushughulikia watoto wetu. Kina mama anaondoka asubuhi, walikuwa wanasingizia kwanza kufuata maji. Sasa hivi maji yako kila pahali. Kila pahali tumepeleka maji. Coverage tuko karibu asilimia 84. Kwa hiyo maji sasa sio sababu tena. Lakini wakina mama wanatoka asubuhi, anaacha uji jikoni, anakwenda shamba. Mtoto anapewa ulanzi, sijui ulanzi, sijui udude gani. Anaachwa na mtoto mwenziwe. Akiamka utampa uji, wote watoto. Yule mmoja keshamishwa ili alale muda mrefu. Analala mpaka mama akirudi. Akiamka mapema amepata mlo mmoja tu wa uji. Lakini akiukuta, pengine yule aliyeachiwa mtoto akiamka umpe uji anaunywa yeye na wenziwe. Si wote watoto wanakunywa, mtoto akiamka hakuna uji. Kwa hiyo nadhani ni tabia, marekebisho ya tabia zaidi kuliko kutokuwa na nyenzo za kuondosha udumavu. Kwa nadhani tuendelee kuelimisha wakina mama kwenye maeneo hayo ili waachane na hayo. Chama pia kilielekeza
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo.
Na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.